Sikukuu ya wapendanao. Sasa Shekhe akasema alihtifal biidi alhubbi la yajuzu liwujuhin, kwamba kusherehekea Valentine Day ni jambo ambalo halifai kwa Muislamu, ni jambo la haramu, halifai kwa sababu zifuatazo. Kusherehekea sikukuu ya wapendanao, yani Valentine Day. Swali hili kwa hakika, kwa kuwa siku zimeisha sogea na watu wanaelekea kwenye kusherehekea siku hiyo ambayo ni tarehe 14 kama sijakosea mwezi wa 4, sikukuu ya wapendanao. Kwa hakika sikukuu hii ni sikukuu ambayo wengi katika Waislamu kwa kutotambua na kwa kutojua wamejikuta kwamba ni swala la kawaida tu, kwamba kwani kuna shida gani tukifanya kasherehe kepesi kepesi hivi kakusherehekea sikukuu, kwa kuwa tunapendana na tuvae mavazi mekundu na kupeana vizawadi zawadi na nini, katika mazingira tu ya kuimarisha mapenzi yaliyopo baina yetu. Ni jambo ambalo hata Waislamu wanalifanya kwa kutojua, lakini kwa hakika ni jambo la haramu, ni jambo ambalo halifai. Sisi katika Uislamu tuna sikukuu zetu na sherehe zetu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Tuna sikukuu mbili kuu za Idi. Idi ya baada ya mfungo wa Ramadhani tunafanya sherehe kubwa sana kwa kufurahikia kutimiza ibada tukufu, ibada kubwa sana ya mfungo wa Ramadhani. Lakini vile vile tuna Idi ambayo huwa inafanyika katika mwezi wa Dhulhijja, wakati mahujaji wako katika viwanja vitukufu vya kutekeleza ibada ya haji. Timia ile ibada, pale panakuwa pana sikukuu ya Eid, sikukuu ambayo ni sikukuu muhimu sana kwa Muislamu, ambayo anafurahia kwa kutimia masiku mazuri ambayo ndani yake zimefanyika ibada kadhaa, ibada tukufu, hasa ibada ya haji. Lakini vile vile pale pana msimu mtukufu, pana masiku bora sana, masiku ambayo ni masiku bora, masiku matukufu, masiku ambayo Muislamu akifanya kheri na ibada ndani yake malipo yake ni makubwa hata kuliko anavyopata malipo na thawabu ndani ya Ramadhani. Zile siku 10 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziapia, wal fajri walayalin ashrin, Allah ameapia ile masiku 10. Sasa jambo hili nilikuwa natamani sana katika vitabu wanachuoni wameulizwa katika sikukuu hii ya Valentine Day, Al-Allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sikukuu hii ameikemea vikali sana, ameikemea vikali. Lakini sambamba na hivyo Al-Allama Ibn Jibrin Alipoulizwa kuhusu sikukuu hii ameikemea vikali sana, hata akathubutu kusema kwamba hadha aidun nasraniyun la yajuzu lilmuslim an yahtafila bihi innahu bid'a, kwamba hii sikukuu ya wapendanao ni sikukuu ya kinaswara, ni sikukuu ambayo asili yake hii Valentine, asili yake anasema mwanachuoni huyu kwamba hili ni jina la padri kasisi mmoja alikuwa anaitwa Valentine, na manaswara wanamtukuza sana kasisi huyu. Kwa hiyo haifai Muislamu kusherehekea sikukuu ambayo ma anzalallahu biha min sultan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutupa ruksa sisi ya kusherehekea zaidi ya sherehe za sikukuu kuu mbili katika Uislamu. Vile vile aliulizwa mwanachuoni Al-Alama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala kwamba intashara fi awina al-akhira al-ihtifal bi'id al-hubbi khasatan baina at-talibat, kwamba katika zama hizi ni jambo ambalo limeenea sana. Shekha anaulizwa hasa baina ya mabinti na wanawake, jambo la kusherehekea sikukuu ya wapendanao. Lakini pia muulizaji anasema wayakunu azzi kamilan billauni al-ahmar, hao wasichana na wamama na baadhi ya vijana wajipamba katika sikukuu hiyo kwa mavazi totally mekundu, yani kuanzia kofia mpaka kiatu cha chini, vitu vyote vinakuwa vyekundu. Lakini vile vile wayatabadalna az-zuhur al-hamra, vile vile wanapeana maua mekundu, ishara ya kuonyesha kwamba wako serious katika sherehe ya hiyo sikukuu ya wapendanao. Sasa shekhe akasema alihtifal bi'id alhubbi la yajuzu liwujuhin, kwamba kusherehekea Valentine Day ni jambo ambalo halifai kwa Muislamu, ni jambo la haramu, halifai kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza katika sababu tatu alizozitoa shekhe akasema annahu eidun bid'iyun la asasa lahu fi sharia. Kwanza ni sikukuu ambayo imezushwa, imepachikwa pachikwa mpaka ikaingia katika safu za Waislamu, hata Waislamu nao wakajikuta kwamba wanaisherehekea sikukuu ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, kwamba Uislamu, sheria ya Kiislamu haitambui sikukuu hiyo, lakini tayari baadhi ya Waislamu ndio waifanya. Lakini jambo la pili akasema annahu yad'u ila al-ishqi wal-gharam, kwamba hii sikukuu madhara yake ni kwamba tayari kwa kusherehekea sikukuu ya wapendanao na zawadi mbalimbali ambazo wanapeana wake kwa waume, mabinti kwa vijana, hili ni jambo ambalo linapelekea na linasababisha watu kutamaniana na watu kuingia katika mahusiano ambayo ni ya haramu. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo ni haramu Muislamu kuisherekea kwa sababu hiyo. Lakini vile vile Jambo la tatu akasema annahu yad'u ila ishtighali alqalbi bimithli hadhihi alumur attafiha, kwamba ni haramu kusherehekea Valentine Day kwa sababu sherehe hizi ni sherehe ambazo zinamfanya Muislamu ajishughulishe na awe busy na mambo ambayo ni ya kipuuzi, mambo ambayo hayana faida kwake hata kidogo, si katika dini yake wala si katika maisha yake. Bali anasema almukhalifa lihadiyi salafi salih radhiyallahu anhum, bali ni jambo ambalo moja kwa moja linaonyesha sura ya wazi kwamba hawa wanaosherehekea moja kwa moja wameiacha ile njia walioipita wema waliotangulia, wema waliotangulia ambao sisi tunatakiwa kuwaiga maswahaba radhiyallahu anhum na waliokuja baada yao attabi'un, na waliokuja baada yao katika zile the best of the generations, zile karne bora ambazo Mtume alisema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. The best of the generations are my generation, then those who follow them, then those who follow them. Kwamba watu bora, krimu ya umma huu ni masahaba zangu na watakaokuja baada yao na watakaokuja baada yao. Hao ndio ambao wanatakiwa kuigwa mpaka kiyama. Sasa wao hawakuwa na Valentine Day. Sasa Muislamu ukifanya Valentine Day leo unakuwa umewaiga wema gani ambao wamekutangulia kwenye jambo hilo? Kwa hakika itakuwa ni jambo ambalo ni la hovyo, linalokwenda kinyume na tofauti kabisa na ule mwenendo waliokuwa nao wema waliotangulia. Kwa hiyo Muislamu lazima uwe makini na uhakikishe kwamba unayoyafanya ni mambo ambayo yako katika mtiririko wa sheria, ni mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuelekeza uyafanye, ni mambo ambayo wema waliotangulia pia waliyafanya. Unapoyafanya hayo unakuwa umepata kheri juu ya kheri, na kwako inakuwa ni nurun ala nurun. Alaikum.